Naona faida yake kwa sababu nina uhakika wa kila mwezi kupata hela nzuri, kila mwezi, kila ikifika tarehe 22.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikifika 22 huwa nacheka tu, wanafurahi.
Mm. Mm. Sawa. Hii kwa waimbaji wengine ni mtihani, na ninakutana nao nakwambia hivi, nifanyeje yani na mimi YouTube kule kwenye maboom play sijui nini, na mimi basi watu waanze, yani nianze kuingiza pesa. Wewe umefanyeje mpaka umefika hapa?
Nimevumilia na wakati Mungu amefanya ndo hayo yametokea, kwa sababu akaunti yoyote inalipa, lakini ili ulipwe mpaka ufikie vigezo vyao wao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kufikia vigezo sasa, huo ni mpango wa Mungu, sio wewe.
Mm, mm.
Unaweza ukaimba sana ukarekodi sana, lakini vile vigezo kuvifikia ni Mungu tu akiachilia kibali na watu kukufuatilia sana, na hapo ndipo utaona matunda.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani mpaka kufikia hivyo vigezo kama unakumbuka?
Mimi nilifikia wakati mpaka hata mimi nilifikia wakati na sasa ya YouTube na mitandao mingine ina faida gani kusema kweli, kwa sababu niliweka nyimbo nikaposti nyimbo na nikaposti kweli, ila sikuwahi kuona hata mafanikio yote.
Ndio, ndio. Mm.
Zaidi tu naona tu watu, yani naona kwamba ni kifaa au ni mtandao ambao unafanya nyimbo zangu ziwafikie watu basi.
Mm. Mm.
Mimi nilichukulia kwamba faida ya YouTube na mitandao mingine ni hilo, kwa sababu nilikuwa sipati chochote kupitia mitandao, lakini wakati wa Mungu ulipofika, nilipotoa tu wimbo wa Yamebadilika, kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia, yeah, hakuna tena cha mikosi
Mm. Okay. Mm. Ndio. Nimechaguliwa, Amekisikia, Wow. Ni kufanikiwa.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia, yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Huo wimbo kama ulivyosema Yamebadilika, ndio ulibadilisha kila kitu.
Eh. Hapo hapo. Labda
Yeah, yani ulipolipuka tu nikaona kabisa kwenye mtandao dola zinasoma.
Ndio. Hatari sana. Wakati huo tayari ulishakuwa umeshachoka kabisa.
Nimeshachoka, nishakata tamaa. Yaani naimba ili mradi kwa sababu kitu kipo ndani siwezi kuacha.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mtu anaweza kuona ilipobutuka ile Yamebadilika, labda ndio ilitoka wakati huo huo. Hebu tupe historia kidogo. Maana yake mtu anaweza kuona Komando kaachia hii, pa, imetoka. Kumbe inawezekana ikawa ya kitambo.
Yamebadilika kwa sasa niseme inakaa miaka 8.
Ndio. 8.
Toka nirekodi ile ya kwanza Imebadilika ya kwanza. Lakini hii inaitwa ya kwanza kwa sababu ile ya kwanza haijulikani.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo hii inaweza kusema mimi ni remix.
Oh, wow.
Lakini kwa kuwa ya kwanza haikujulikana, hiyo basi tuseme hii ndio official kwa kuwa ya kwanza.
Imekuwa poa. Yeah.
Lakini huu wimbo ni wimbo ambao nilipata maono yake miaka mingi sana baada ya kufanyiwa tukio na watu majambazi kunivamia, mpaka nikakimbia pale nilipokuwa nalala, naogopa kwa sababu unajua ulikuwa umeshajipanga afu narudishwa kuwa moja.
Yes. Mm. Ndio.
Alafu ndani kuna siku kuna kitu kinakwambia kwamba badala ya kunungunika, hebu nenda kakiri ushindi.
Hatari sana. Mm.
Kwa hiyo nilienda studio nakiri ushindi, kati watakaofuta machozi nimechaguliwa, lakini huku kuna maumivu.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nilikiri ushindi wakati wa machozi, wakati ambao niko kwenye wakati mgumu, na kweli Mungu akafanya kama ambavyo alipanga kufanya.
Okay. Mm. Mungu ni mkubwa sana na tunayaona matokeo sana.
Yeah.
Okay, safi sana. Namba kubwa ya mataifa yanayomfuatilia Komando, taifa lipi linaongoza?
Kenya ndo wanaongoza.
Kenya. Number 1. Yaani si wa Tanzania ndio tunafuata au si watatu?
Tanzania ni namba 2.
Namba 2.
Yaani mimi ni Kenya, Tanzania wanafuata Marekani.
Okay. Mm. Wow. Hey.
Kusema kweli mimi nafuatiliwa sana kule. Kusema ukweli.
Sawa sawa. Nyimbo zinasikika sana kule.
Na wale watu weusi ambao wako kule. Mimi ndo superstar wao, ni tu mkweli.
Bana, safi sana. Inatia moyo sana hii. Umewahi kuanza safari nje na East Africa? Maanake Kenya umekuwa unaenda sana. Kuna safari yoyote ya nje na East Africa?
Safari zipo, sema tu kuna wakati zingine zikatokea, yakatokea kutokea, kwa sababu nilikuwa nina safari ya kwenda Canada na nilienda pale ubalozi nifanya kila kitu, lakini ikaonekana kwamba muda ambao itakiwa niwe kule.
Okay. Mm. Mm. Ndio. Mm.